Wazee hawa wameelezea kuwa ni muhimu wanasiasa kuchunga matamshi yao wanapolumbana kisiasa, wakisema kuwa matamshi ya uchochezi hayafai wakati huu.
Waache kusema maneno ambayo pengine inaweza kuleta uhasama katikati ya jamii. Sisi kama jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin kuna mwafaka ambao tulifikia 2013 na tukachagua wajumbe, tukachagua viongozi wetu ambao ni Uhuru na Ruto, na sisi bado tumesimamia pale na tunajua ya kwamba hakika tunataka amani.
Tunataka kuona kujua hiyo salamu ambayo walifanya huko Afuraha, tukaweza kukaa na amani mpaka sasa.
Waliongeza kuwa tangu wakati wa machafuko ya 2007 2008 jamii hapa zimeishi kwa utulivu na kuonya matamshi ambayo huenda yakazua mtafaruku.
Ni jinsi ambavyo siasa upande wa Nairobi, upande wa Central, jinsi ambavyo matamshi ambayo tumekuwa tukiyasikia. Langu tu ni kuomba tu wale wakubwa wetu waweze kuongea jambo ambalo lina maana, wakijua kwamba sisi ndio ambao tuliweza kukaa mahali ambapo tulikalia shida wakati ule.
Ikizingatiwa wakazi kutoka sehemu hii waliathirika pakubwa wakati wa ghasia za uchaguzi, waliwataka viongozi wao kuwa makini kwa matamshi yoyote ambayo huenda yakavuruga amani. Ni jambo ambalo limetiwa mkazo na wahubiri ambao wamewataka wenyeji kutotilia maanani wanasiasa, kuwaomba kuendelea kudumisha amani.
Communities here in Rift Valley as a whole, it is actually a cosmopolitan place, but we want to live in peace. We want to really live the way we have been living, and we do not want to see anybody wanting to cause any havoc within our community.
Ni baadhi tu ya tetesi ya wakaaji wa Burnt Forest ambao wengi wao waliathirika na uchaguzi wa 2007. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.